Tumejiandaa kama uongozi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo Jumamosi, lakini mwisho wa siku maandalizi yetu yatadepend na miguu na vichwa vya kina Onyango pamoja na Wawa. Bila shaka yoyote watapokea maelekezo ya mwalimu wao, tutakwenda kushinda hii mechi. Chiko, hem niwekee hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi, ama zao ama zao, ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, ama zetu ama zao. Yes, ndio tunakwenda na hiyo mechi. Crazy GK anakuambia ama zetu ama zao, do or die season 2 ndio slogan yetu. Ama zetu ama zao, ama zao ama zetu, do or die season 2 ni kufa au kupona, lakini ama zetu ama zao pale hawatoki.
Mkubwa wa kupindua matokeo, tukijua katika mchezo ule tuliwa disappoint washabiki wetu, huku tukijua Afrika nzima ilikuwa inasubiri tu ushindi ama sare, ama ikibidi kupoteza kwa Simba iwe kwa margin ndogo. Lakini baada ya dakika 60 zile chungu tulipoteza kwa tofauti ya goli 4-0, kitu ambacho simjui mcheza kamari wala mwenye kampuni ya kamari wala mtabiri wala mganga alobashiri aliyotokea tarehe 15 FNB Stadium. Kiukweli ilituumiza, lakini that's the football. Always na neno langu nadhani sasa hivi wengi mnalitumia, huu ndio mchezo katili zaidi duniani. Wengi wanadhani mchezo katili ni kung fu, judo, karate, boxing. Hapana, ile ni mchezo wa kupigana. Huu ni mchezo ambao sio wa kupigana, sheria zake haziruhusu kupigana, lakini unakuwa na matokeo wakati mwingine ya kikatili mno kama ambavyo ilitokea tarehe 15 Johannesburg. Lakini Simba ni klabu kubwa, ishapitia changamoto nyingi. Miaka ya uhai wetu imetufanya tupite katika vipindi tofauti na kupata matokeo tofauti, wakati mwingine ya kushangaza sana kama ilitokea juzi. Miaka mitatu nyuma, wakati tunaanza kucheza Confederation, niliandika kwenye mitandao yangu na nikasema kwenye baadhi ya radio, kuna rekodi tuliiweka Simba haizungumzwi kokote pale. Mi bahati nzuri naishi sana katika rekodi, ingawa si mara zote huwa zinaaminika, lakini napenda kusafiria rekodi. Mwishoni mwa miaka ya 70, Athmani Mambosasa, Daudi Salum, Mohamed Kajole, Mohamed Bakatu na wenzi wao kina marehemu Abdallah Mwenye Mkuu, George Kulagwa Best, Fueni Ali na wengine walifanya lile ambalo halijawahi kufanyika duniani. Naona sasa hivi mitandao ya CAF na baadhi yenu mmekuwa mnaandika kwamba halijafanyika Afrika, duniani. Nilisema vile miaka mitatu nyuma na nirudia leo kwamba unapoteza goli 4-0 nyumbani kwako, unakwenda kushinda away goli 5-0. Halijawahi kufanyika, narudia, sio Afrika, duniani. Na ile wakati ule nakumbuka niliwaambia wanahabari, naweka quiz, naweka challenge, atakayeniambia kama kuna klabu ishafanya kwenye Continental Champions, iwe South America, iwe North America, iwe Asia, iwe Europe, anaambie kwamba kuna klabu ishawahi kufanya hivyo, unafungwa kwako Nyumbani 4, unaenda kushinda 5. Nikamwambia hii inatakiwa iwekwe katika kitabu cha rekodi na kita nini? Guinness Book. Lakini bahati mbaya mpaka leo haijawekwa. Lakini najua itawekwa. Na kwa kile tutakachokifanya Jumamosi, basi inshallah kitawekwa katika rekodi ya dunia. Wale katika nchi nyingine wangejengewa japo visanamu vidogo vidogo vikawa vinakaa hapa nje ya uwanja. Ni rekodi kubwa. Tena sio ujengewe hapa, pale mechi yetu ya Independence Stadium, tena mbele ya rais wao wa nchi wakati ule mzee wetu Kenneth Kaunda. Na walisafiri hapa kwa treni ya Tazara. Wakati ule treni ya Tazara ndio mpya mpya kabisa, nadhani na mwaka mmoja au miaka miwili mpya. Treni ya Tazara ilikuwa na upya wake, ilikuwa kama unapanda Emirates hivi. Mimi nimeipanda miaka mingi kidogo tunasoma Mbeya, ilikuwa kama unapanda Emirates. Standard ya first class yake ilikuwa ni balaa. Sasa tulikwenda kule kwa treni mpaka Kilimposhi, kapanda basi mpaka Lusaka, tukaenda kumpa mtu 5. Serikali ikawachukulia ndege wakati wa kurudi. Tulikuwa kocha wa muda Marejeo Bendera, alikuwa naibu waziri wa michezo na mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndio alikuwa kocha wetu. Kwa hiyo hii rekodi hii nimeisema vizuri na kwa utaratibu ili nyinyi wanahabari na Watanzania muone katika mpira lolote linawezekana. Yaani inawezekana kabisa. Kikubwa hapa ni mioyo ya wachezaji wetu kubeba. Sio siri, juzi hatukucheza vizuri. Niliandika na naendelea kusema na yaani naisema tu wala sina haya. Sio Simba ambayo watu wameizoea. Tulikuwa down mentally and physically. Mpaka muda tumerogwa. Kwa hiyo uchawi upo kwenye mpira. Imekuwaje Simba hii? Kufungwa inawezekana. Lakini unajua unaweza ukafungwa goli 4 bila, lakini ukaona kuna kitu yaani imetokea unafungwa, unacheza. Lakini hata watu wengi wanasifu Simba na possess zaidi kuliko Kaizer Chiefs. Yes, statistics zimesema hivyo, lakini kama una possess hutengenezi nafasi, ina maana gani? Sisi tushazoea kupossess lakini na kucreate chances. Hatukuwa hivyo. Chochote kinawezekana Jumamosi kama mioyo ya wachezaji wetu itakuwa uwanjani 100%. Nye semeni huko, naona simu nyingi kila wakati natumia message, washabiki wa Simba wanapusha, fanya hiki, fanya hiki, fanya yote tutafanya. Lakini kama wachezaji wetu hawatajitoa kwa, wakijitoa kwa 90% tu hatupati mitano. Watakiwa 110%. Narudia. Ili tushinde Jumamosi, pamoja na kufanya kila jambo, tuahidi hata $1 billion, tuahidi chochote kile, tufanye kila aina ya jambo. Kama wachezaji wetu hawatajitoa chini ya 100% hatuwezi kushinda hii mechi. Tunaweza tukashinda 2-1, hatuhitaji 2-1. Tunaweza tukashinda 3-0, hatuhitaji 3-0. Tunaweza tukashinda 2-0, tunahitaji 5-0. Margin yake iko tofauti ya goli 5 bila kuangalia aggregate. Yani